Kwa majina naitwa Samuel Isaac Mgaya, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe. Leo tulikuwa na kikao cha kawaida cha Baraza la Umoja wa Vijana mkoa wa Njombe kilichofanyikia wilaya ya Makete leo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024. Baraza hili limekaa na kujadili mambo mengi kwa mustakabali wa Umoja wa Vijana wa mkoa wa Njombe. Moja, lazima tuwe wazi na tuzungumze swala la kuwapongeza vijana, na ni moja kitu ambacho tumekizungumza, kuwapongeza vijana walioaminiwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kupeperusha bendera katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana hawa 99% wamefanya vizuri, wameshinda kwa kishindo na sasa na viongozi. Tunawasihi wakawe wawajibifu katika mazingira yao ya kazi, kwa maana tunaamini kwamba vijana ni nguzo ya taifa letu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini vile vile Baraza la Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi leo unamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kurejesha mikopo ya 10%. Mikopo hii saa hizi tunaona tayari kuna sehemu ambazo tayari wameshaanza kunufaika nayo na kuendeleza miradi kadri walivyoomba. Tunaomba sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mikopo hii, maana tunaamini kwamba vijana wengi tunaenda kunufaika nayo, kina mama na watu wenye ulemavu wanakwenda kunufaika nayo. Rai yetu tu kwa watu ambao wanashughulikia mikopo hii, waongeze userious na ari kama alionao Mheshimiwa Rais, waongeze spidi na jinsi gani ya kutatua changamoto, kwa sababu tunaamini sasa hivi mikopo inatoka kimifumo. Kwa hiyo mifumo hii, maafisa maendeleo kuanzia ngazi ya kata mpaka mkoa wanao nafasi kubwa sana ya kutoa elimu, ambayo elimu hiyo inaweza ikaleta tija ya kufanya vijana wengi wajue jinsi gani ya kunufaika na mikopo hii. Tuwapongeze sana na tunaamini kwamba wataenda kuitoa kwa haki kadri vijana watakavyoomba. Sio vijana naomba milioni 50 mnawapa milioni 10. Hii ni sababu kubwa sana ya mikopo mingi ya halmashauri kushindwa kurejeshwa, kwa sababu inakuwa pesa wanazozitoa ni tofauti na miradi walioiomba. Lakini vile vile hatuna budi pia kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona uchumi wa Tanzania sasa hivi umekua kwa kiasi kikubwa. Tumeona uchumi wa Tanzania sasa hivi unainuka kwa kiasi kikubwa kwa kujifunza tu kwa baadhi ya mambo. Kama mnavyojua, bei ya kubadilisha ilifika mpaka 2700 mpaka 800. Sasa hivi tunaona dola imeshuka mpaka 2300. Maana yake hii tumeona shilingi ya Tanzania imepanda juu. Ndio maana tunaona baadhi ya bidhaa zinaanza kushuka bei, kama mafuta sasa hivi yameshuka bei na bidhaa nyingine ambazo ni za kimataifa, kwa maana pesa yetu kama shilingi imeinuka. Tumpigie makofi mengi sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya kuinua uchumi wa Tanzania. Baraza la Umoja wa Vijana mkoa wa Njombe limekaa, limeweka maadhimio mwaka 2025, liko tayari kusupport Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wake mkuu wa kuchagua wabunge, madiwani na ngazi ya urais, ambao tuna sisi kama Chama cha Mapinduzi fomu ni moja tu na mitano tena ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kumekuwa na mambo mengi sana ambao vijana wenzetu au vijana wa rika yetu au vijana waliopewa dhamana, sisi tunaamini uchaguzi ni kitu cha busara na hekima. Viongozi wote wa vijana ambao mnawaona wakikengeuka, hayo sio matakwa wala sio maagizo ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuwaambia wakatukane watu au wakadhihaki watu. Sisi tunaamini kwamba vijana ni watu ambao wamefundwa, wamefundika kwa mambo yote wanayofanya, wanayafanya kwa utaratibu na utulivu. Kama ni kiongozi yoyote mnaona anafanya hivyo, si maagizo yetu, ni matakwa yake binafsi. Lakini la mwisho, sisi vijana tumedhamiria kwa kiasi kikubwa tutashiriki kwenye huu uchaguzi kama ilivyo haki ya mwanachama Chama cha Mapinduzi na raia wa kawaida, haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Msishangae kutuona sisi tukigombea, lakini msishangae kukuona sisi tukisimama kidete kupiga kura kuhakikisha tunachagua viongozi bora kama ilivyo haki ya raia yote wa Tanzania.